Na maji asubuhi. Huyu bwana ni kiwete.
Eh.
No, hapana. No, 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 no.
Asante.
Tulia kidogo.
Asante.
Baby Sky.
That's what I'm talking about.
Baby Sky tulia kidogo. Baby Sky tulia kidogo.
Unatimiza majukumu kama mke ndani ya nyumba.
Hakuna kutimiza majukumu.
Kama mke ndani ya nyumba.
Wanangu wengi hapa, mimi naweza kuwa ni mama yenu, naweza kuwa ni anti wenu, lakini ni mwanamke mwenzenu. Mi naomba niwaambieni ukweli. Na hebu kidogo, na wala msitoke mkasema kama Mama Teri anatupotosha.
Kuna sawa.
Jamani, sisi wa mama ndio tumeweka mfumo dume unaokuja kututafuna sisi wenyewe. Unatutafuna mfumo chatu, tumemfuga wenyewe, anatula sisi. Mtoto toka mdogo wa kike anafanyishwa kazi zote za kipundapunda ndani ya nyumba. Mtoto wa kiume anakaa ni mfalme mawitikitiki. Wewe unaenda jikoni utakuwa bwege wewe. Nenda kwa wanawake huko. Lakini tumbo anapokula si kwa wanawake. No.
No.
Mimi nakataa.
Kabisa.
Mwanamume anapokuoa, hata Mungu kutokana na vitabu vitakatifu alimwambia Adamu, nimekuletea mwenza.
Big no. Msaidizi.
Hakumwambia nimekuletea mjakazi.
Mpiga kazi wake. Sio mpiga kazi wake.
Kwanza kwa dunia ya leo watu wengi sana mijini nyumba zao zina mabomba ya maji na wana mashawa ya kuogea.
Wanatumia shawa. Shawa. Sawa. Sawa.
Okay.
Na kama
Lakini kule ambako sawa Baby Sky, kule ambako hakuna, huyu bwana abebe ndoo yake ya maji.
Akaweke bafuni.
Anabebewa kwa nini? Anabebewa ni mlemavu.
Unajua nini Mama Teri? Mwanaume ameonekana kama ni mfalme na mwanamke ni kama kijakazi. Hicho kitu sio sawa.
No way. Hapana.
Alafu sikiza nikwambie kitu Aunty Sadaka. Unajua tangu akiwa mtoto mdogo mvulana anaonekana kama mtu special na msichana anaonekana kama mtu wa kupiga kazi. Na ndio maana mvulana akiwa ndani chumbani kwake, chumba hajui kutoa neti, hajui kujifulia, hajui kichumba, hajui kufanya kile. Huyu ni mtoto wa kiume. Ninyi wamama ambao mna watoto wa kiume, na ndio maana inakuwa shida Mama Teri kwamba mtu anapokuja sasa kwenda kuoa, huyu mama mwenye mtoto wa kiume anataka apate binti wa uhakika wa nguvu, wakati wa kwake hajamwandaa kuwa wa uhakika na wa nguvu.
Sawa, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo,
Haiwezekani.
Hey, hey, hey.
hebu kidogo.
hapo nataka niseme kitu.
Hebu. Sawa.
Ndio hapo unakuta mwanaume sawa ajipelekee maji huko. Atakapoona kuna tofauti, aidha wewe upo kazini, shemeji bwana, ngoja nikuwekee shemeji bwana, ngoja nikupelekee maji bafuni, au nani baba, ngoja nikupelekee maji bafuni.
Shika mic vizuri baby. Shika mic vizuri.
Anaona tofauti, anatengewa hiki, anafanyiwa hiki, ndio hapo anapata ushawishi,
Mimi naomba kukwambia, hebu
Mama Teri na Mama Debora, Mama Teri na Mama Debora,
anapata ushawishi, na
manake jamani,
Mama Teri na Mama
ndio sababu
ndio Women Matters sie tunazungumza zote.
Debora, Mama Teri na Mama Debora, halahala mdomo.
Sawa.
Naomba niwaambie kweli, sawa?
Sawa.
Naomba niwaambie kweli,
Sawa.
tuna gender roles, sawa?
Yeah.
Ndio.
Kwa namna ambayo sio lazima mimi nimpelekee maji kila siku, sawa? Kuna siku na yeye atoke afue chupi zangu anazozikuta bafuni.
Wanafua.
Sasa sikiliza basi, sikiliza, naunga mkono the gender roles, lakini mabinti zangu huku ndani mkiwaambia msipeleke maji, unampa kichaa rungu kwenye nyumba ya glasi.
sasa hiyo ya kufua chupi bafuni.
Never, nakataa. Hebu kidogo, hebu kidogo tusikilizane. Jamani, hebu tusikilizane. Mimi nilikuwa na ndoa ya miaka 30. Kwa hiyo nina mamlaka na madaraka ya kuweza kuzungumzia mambo ya ndoa. Na mimi pingu za maisha alifungua Mungu mwenyewe. Mume wangu alifariki, sikuachika wala sikumwacha. Na namfikiria mpaka kesho kutwa. Lakini hakuna siku katika ndoa yangu, sisemi na nyie mfanye hivyo kwenye ndoa zenu, inategemea malezi yenu na kukubali kwenu.
Mwanamme wa namna gani?
Mimi nilitoka bahari ya Hindi nikaenda bahari ya Atlantic, niliolewa na raia wa Nigeria.
Naona sasa.
Hakuna naona sasa. Nigeria nimekuta mila zao na desturi, hakuna wa kike, hakuna wa kiume.
Wamama wanahakikisha watoto wao wa kiume wanajua kupika, wanajifulia.
Kumbe
Kwa hiyo akioa hana lazima afuliwe na mkewe, ni mapenzi yao.
ndio mapenzi ya sadaka.
Umeelewa eh?
Mapenzi.
Lakini sisi kwetu mtoto wa kiume ni kama haramu asiingie jikoni. Mimi watoto wangu wa kiume wanapika mpaka keki, kwa sababu sikubali. Sina wa kiume, sina wa kike, wote wanajua kwamba nyumbani tunasaidiana. Sasa mimi nazaa, halafu nibebe mindoo ya maji nimalize mgongo wangu,
Fue majinsi, mtu yuko pale
Mimi mume wangu kabla hajanioa nilimwambia, nilimcheki, nikamwambia sikiliza bwana, litakalo nifanya nisikubali kuolewa na wewe, pamoja na kwamba una mashairi mengi, maana wanaume wa kwetu na wafahamu wengi mapenzi yao ni makavu. Wewe ya kwako naona unaweka mbolea na maji, lakini hizi jeans na makodroi unaovaa mimi sifui. Akaniambia usifue, mimi nitafua zako, mimi najua kufua, najua kupasi. Na ndivyo tulivyoishi miaka 30. Sikufua hata kitambaa chake cha handkerchief, sikufua mimi. Nasema ukweli wa Mungu, sikufua.
na sio limbwata, na sio ujinga, na sio kwamba walikuwa hawana mapenzi.
Na West Africa wenzetu wa magharibi wanaume wanapika sana kwa sababu ni wamelo sana, wanapenda sana kula. Lakini sisi kwetu mwanamume anakaa. Nimeona familia moja, mama ana mimba ya kuzaa kesho kutwa, maana kesho kutwa yake alizaa, amekalia minguo ya mume mijinsi, ameinama, amejipinda, anafua.
Kisa
Mapenzi gani? Yaende jehanamu, sina haja nayo.
na yaende. Sikiliza nikwambie kitu mwanamke, swala la mapenzi Lilian sio swala la mila na desturi.
Sawa.
Swala la mapenzi, swala la mahusiano, ndoa ni mahusiano, ni mapenzi, ni makubaliano.
Sawa. Okay.
Tunabadilisha, mimi na vyangu naleta kwako na vyako naleta kwangu. Sasa hiyo kuto kumwandaa na kumtengeneza mtoto wa kiume ndio imewapelekea watoto wengi wa kiume wake zao wanapojifungua na kuwa wajawazito wanawaleta mama mkwe na mawifi wanakuja kukoroga hizi ndoa, kwa sababu watoto wa kiume hawajaandaliwa. Lakini watoto wa kiume watakapokuwa wameanza kuandaliwa katika hivi vizazi vyetu vya sasa, watafanya ndoa nyingi kuwa na utulivu.
Yeah.
Unakuta mama mkwe anakuja anakaa hapo, anaanza kufuatilia mtoto wake wa kiume, kala kanywa, kafanyaje kafanyaje. Ni kwa sababu huyu